Mheshimiwa vile aliongea juu ya maandamano. Ni kweli maandamano lazima iwe ya amani, hiyo tumesema kitambo, lakini swali yako ilikuwa ni kwamba maandamano ilikuwa mbeleni, sasa kuna mazungumzo ambayo italeta amani, ambayo watu wamesikizana, saizi upande yote mbili wameelewana na wakaelewania vipingo zinaitwa nini?
Vipengee.
Vipengele tano.
Hakika.
Tutajua tukiongea, tukiendelea kuongea tutajua kila vipengele inakuwa nini haswa kwa mwananchi wa kawaida ama inafaa nini kwa nchi hii. Lazima hiyo lazima tuiangalie. Lakini ukiangalia vizuri kwamba kama hawa wataenda kusign ama hawata sign, swali yako ya pili ilikuwa hiyo. I mean, itakuja bungeni, si ndio? Lazima wale wa upande huu na wale wa upande huu kwa vile wamekubaliana huko Bomas, wataileta hapa mahali ambaye itachambuliwa vizuri na itapikwa, ndio tujue kwamba vile wamekubaliana ndio ile kitu watapitisha. Lakini ya muhimu ni kwamba hizi vipengele tano ni nini hasa inaweza ni nini tofauti na zile ambaye mbeleni tulikuwa tunaongea juu yake. Naweza kuwa nifikirie vile mheshimiwa anasema kuna kitu iko chini huko, mimi naona ni wazi, si ati kitu iko chini. Naona tunaanza kuleta BBI polepole. Tumeona vile BBI ilikuwa imepangwa, sasa hii ukiangalia vizuri zile vipengeo ambayo walikuwa wameiweka inamaanisha kwamba zinaangalia vile BBI ilikuwa inataka, ilikuwa inaipendekeza.
Ndio. Pendekeza.
So nadhani ukiangalia kitu tatu ambaye kati ya hiyo tano, kwa mfano mambo ya IEBC, ukiangalia mambo ya ofisi ya leader of opposition na ukiangalia ya ofisi ya waziri mkuu, ukiangalia mambo ya ofisi ya kiongozi wa upinzani, hizi tatu ukiangalia vizuri, story ya BBI ni kawaida.
Waziri, ofisi ya waziri mkuu. Kiongozi wa upinzani. Ndio.
Kila wakati tukiwa na electioni ama electionary year ama uchaguzi, lazima mwenye ameangushwa atamulikia kidole referee, na referee ni IEBC.
IEBC.
Lazima kila wakati tuwe na maneno mingi ya kusema kwamba hawajafanya vile walikuwa wanatarajiwa kufanya, ndio lazima tuibadilishe ama vile ambayo watachukuliwa.
Fanya.
Na ukiangalia hiyo vizuri, si watu watatu ama timu moja ya political parties ambayo wanaweza wakaleta mabadiliko ama vile electioneering lazima ifanywe. Inataka kila mtu ahusishwe. Kuna watu wengi, I mean, electioneering is not, electioneering process sio kitu ya Azimio ama Kenya Kwanza, ni ya kila chama ambaye iko hapa nchini, na tuko na almost 50, 80, mheshimiwa ndio anajua kiasi gani, wengi na zaidi ya 50, na unajua vizuri kuna wale hawako Kenya Kwanza na kuna wale hawako Azimio.
Inashiriki. Zaidi ya 50. Azimio.
Hata wale wako Kenya Kwanza ama wako Azimio hawakuwa wamepatana kwa ajili ya kuongea mambo ya election. Ilikuwa mambo ya vile serikali itakuja kupangwa.
Haya.
Hiyo ilikuwa imeisha.
Sawa.
So inabidi hiyo, lakini hii mbili ingine tulikuwa naye kwa BBI baadaye so
Tutakuja hapo katika hizo mbili. Tutakuja hapo. Bwana wewe, katika moja mapendekezo matano, haki ya uchaguzi, electioneering process na uhuru wake, ambapo limetaja suala la uchunguzi wa matokeo ya uchaguzi. Je, hivi mnamsema data zitafunguliwa?
Sasa unajua yale ambayo mimi nanistua zaidi kama mimi ni mbunge ni kwamba watu wa Azimio ama wabunge wa Azimio na vinara wa Azimio